Kama ukisema unanisikiliza uwezo ukanisikiliza mimi kwa staili hiyo. Mimi naongea toka kule, wewe umekaa kimya unijibu chochote. Ina maana mimi ndo inaniuma sana, si ndio? Eh?
Ah, sasa Kevo, mi hivyo utakuwa unanionea tu mwanangu.
Sio nakuonea mwanangu.
Ah, basi sawa, sawa, sawa.
Kwa mimi nakuwa naongea peke yangu, si ndio?
Sio unaongea peke yako. Mimi nitaongea nini? Wakati unaona kabisa dharau tumeletewa wote wawili.
Sasa usiseme utaongea nini, wewe mtoto wa kiume lazima una mikazo, unajua kabisa unaongea nini.
Umeona bwana?
Sasa toka tunatoka kule naongea mimi, wewe una kazi ya kununia rafiki yangu kama wale tulioacha kule rafiki yangu.
Sasa mimi nimekununia, mimi sina cha kuongea, mimi nitaongea nini?
Ndio maisha yenyewe. Una cha kuongea?
Kevo,
Hivi kwa dharau ile wewe una cha kuongea mwanangu? Kwa dharau ile wewe una cha kuongea?
mimi nitaongea nini?
Ah, wewe mwanangu wewe.
Eh? Njoo basi tujadiliane tujue tunafanya.
Sasa mimi siwezi kubageni vitu kama hivyo mwanangu, angalia sasa. Umeona?
Shwari.
Umeona issue kama ile pale. Tupige hivi. Huyu mwanangu anaingiza hela. Tuichakaze ile pale ile. Na nataka huyu si yule jamaa anayebeba taka huyu.
Huyu anabeba taka eh.
Eh, anaonekana anaunga kinoma huyu mshikaji huyu.
Ah,
Sasa kama vipi hapa?
sasa mwanangu, hebu ngoja kwanza. Mimi najua sawa wale wapenzi wametutukana, sijui wamesema wenyewe oh, sisi hatuwezi kuwa na wanaume wenyewe wenyewe kila siku amtupi hela sijui nini na nini, ila haimaanishi sisi hela zetu ndo tuzitafute kama hivi hivi. Kweli sasa hivi si tutoke tuanze kubeba taka mwanangu? Ah, tumekutana nao kwa bahati mbaya, tupo wachafu na matakataka yetu, si ndo dharau hii?
Hata kama lakini hela si tunaingiza. Kwani wewe unafikiri wewe baadaye akienda kuoga au si unamsahau huyu rafiki yangu?
Ah, nani?
Huyu jamaa akienda kuoga baadaye si unamsahau? Basi sawa, sikiliza. Hapa kama vipi basi tubageni sasa.
Mm.
Tubageni sasa.
Mm.
Na tunachobageni ili kiende sawa, inabidi mimi na wewe tuwe kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Unaona bwana? Je, kama kaa au sikia. Tuongee na mwanetu. Huyu si jamaa yule anayekaa hivi, yule rafiki yake yangu yule. Atupe dei waka.
Deiwaka.
Eh, masaa mawili nakimbiza mimi, masaa mawili nakimbiza yeye.
Mimi sijui kuendesha pikipiki.
Sasa umeona sasa hujui kuendesha pikipiki, wewe hujui kuendesha pikipiki je?
Mimi sijui kuendesha pikipiki.
Pikipiki si unawasha unavuta mafuta.
Mm. Afu nafikiri miwe sijui uzoefu wako kwenye pikipiki. We mara ya mwisho ilikuwaje we na singeli ule? Kisingeli sijui medi ule. Si mlianguka nyinyi? Na wewe ndio uliokuwa dereva. Mm? Pikipiki hatari hivyo. Eh, pikipiki hatari. Yaani pikipiki paka una uzoefu mkubwa ndio unaweza kuingia road.
Sasa tutafanya nini? Hebu niambie tutafanya nini?
Hapa tafute mishe fulani hivi ambayo ipo kawaida ila ina mpunga fulani unaingia ingia.
Ndio kama mishe gani sasa?
Ujue kama tukisema labda tuwepo sokoni pale. Ambapo tunavizia tu gari zikija, tunachukua tu tenga moja tunaweka hivi. Tenga moja tunaweka hivi. Umeona bwana? Safi.
Yaani mwanangu wewe unaongea kazi ambazo yani kwanza za kujichosha. Yaani hata hiyo hela yenyewe tukipata tukisema ndo tunachukua wapenzi tunaenda kusurvive nao tukafurahi nao.
Ah. Mm.
Yaani sisi tunafurahi kwa maumivu. Mimi ninavyokuambia.
Ya kuchukua matenga?
Asema tenga unachukulia kitoto nini mwanangu, tenga limejaa nyanya limeshona kweli kweli, gunia limeshona viazi mwanangu, sisi tunaenda kutumikia vitu vya ajabu mwanangu, huko tunaenda kujichosha. Mwisho wa siku wale mademu sasa tumewaonga hela, leo wamelewa, tumeingia nao, tumechoka, tumelala sasa wanatudharau, miili ishachoka mzee.
Mm. Au saidia fundi.
Ah, saidi ya fundi nao hela ndogo bwana. Saidi ya fundi si ndo kazi ile ile kama kubeba mizigo au sikia. Tufanye kitu kimoja hapa. Mimi hapa kuna mishi ambayo naona kabisa itakuwa nyepesi kwa upande wetu.
Mm.
Alafu itakuwa na hela nyingi.
Mm.
Yaani hela naiona nyingi kwa sababu gani? Inakuwa kwenye mzunguko. Yaani hela wanaitengeneza watu.
Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Hela wanaitengeneza watu. So kila tukiona mtu mpya, si ndo tunaona hela ile pale.
Mm. Ipi
Kila tukiona mtu kang'aa tofauti na jana, si ndo tunaona hela ile pale.
ile pale
Yaani hapa sasa hivi tunacheza na biashara fulani hivi.
haramu,
Alamu sasa. Inabidi tupige alamu. Hii kilo mbaya.
hiyo biashara haramu.
Biashara haramu hiyo kilo mbaya, hatuuzi chochote.
Mm.
Ila si kazi yetu ni hapa. Ili tukabe. Kwa sababu mwanangu tusipotafuta hela kwa usongo, wale mademu watatudharau. Kwa sababu hata tulipotoka hivi washatuletea dharau. Ujue mimi nimemind. Mimi nimemind ujue, ndio maana naongea toka kule mpaka huku. Alafu naongea na wewe mwanangu umekaa kimya kama wale wanawake tuliowaacha hapa.
Ani
Watatudharau mwanangu, tuibe.
tukakabe.
Tukabe. Yaani tukiona mtu kang'aa vizuri ujue hela.
Mm.
Kula.
Hasa kama kukaba mwanangu, tunakabia wapi?
Kula. Tunakaba popote. Ila sasa tunavyoona ni Tunadili zile sehemu za stendi stendi. Yani tunadili stendi kwa sababu ujue kuna Stendi sokoni hatubebi mizigo.
Stendi sokoni.
Sisi tunachodili ni kuiba tu.
Ah, okay.
Ehe, kwa mfano umemkwapua mtu litambo la kwenda, ukimpa mchumba adati. Adati.
Na kwa kaa unampa simu hivi ya bure.
Yani hapa tunakaba, yani hapa tunachodili sisi ni simu, hela. Si umeelewa? Kama mwanamke tumemkaba na mkoba mzuri, unampa simu. Sio umekutana na vilosheni vinini nini vya gharama, unampa. Dharau zinaisha. Yaani bila hivyo wale mademu watatudharau, afu hatuna mishe yoyote hapa kitaa. Dharau. Mimi mpaka sasa hivi roho inaniuma mwanangu.
Sasa KEVOO.
Hapo kama tunakaba tukabe kweli.
Ah, yaani umesikia?
Tunachukua.
Hiyo issue nzuri.
Mhm.
Lakini ndugu yangu wewe unasema eti kama kukaba tuanzie stendi, rafiki yangu. Stendi kulivyokuwa na watu wengi vile. Si ndo mambo ya
Yaani sehemu yenye watu wengi ndio sehemu yenye hela. Yaani kama stendi vile hapo watu wanapojazana vile, kila mtu ana hela yake mfukoni. Si umeelewa? Na afu wale pale hawezi kukaa wengi maskini maskini eti mtu ana buku mfukoni. Hamna, tunawahi asubuhi chikwili. Ule muda kugombania magari. Tunakula suti zetu safi.
Na suti.
Lazima tuvae suti, hatuwezi kuvaa kiajabu ajabu tutaonekana wezi kweli. Yaani unavaa kismart, afu unatulia namna hii yani. Unakaa unaachuzi. Si umeelewa? Sasa kama wewe utakuwa unakula lada, wewe kula lada. Mimi kazi yangu kudumbukiza kidosho.
Asema hiyo tutakufa hiyo. Hiyo tunakufa hiyo. Kwa sababu hata marehemu wenyewe wanavalishwaga suti. Yaani wewe unaweza tukafa hivi hivi tunajikuta tupo kwenye jeneza. Haki ya Mungu nakwambia.
Wewe unapenda dharau?
Asipendi dharau, ila hapa bora tutafute kazi halali.
Eh. Wale mademu tunawaonga nini sasa? Wale ndo mademu zetu sisi. Tunawaonga nini? Na pale wenyewe ashatoa shiti kibao kwamba si hatuna hela, si tupo tu. Kila tukiambiwa shida tuitekeleze. Wewe unataka tufanye kazi gani?
Ah, ila wizi. Wizi kwanza kukimbia mi mwenzio mzito. Yaani kusema hapa tuleti pa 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 kwa pua hivi tuanze kutoka nduki, mi mwenzio mzito. Yaani naona kabisa kifo hiki hapa nje nje. Hapa mwanangu tuangalie kazi ya kufanya.
Kazi gani sasa?
Ya jumla au rejareja.
Ipi?
Yoyote tu, kwani kutembeza mabarafu vipi?
Barafu unatembeza? Unatembea na friji wakati barafu linayayuka? Au unatembea na deli?
Hata hivyo friji hatuna.
Au mboga mboga? Unasemaje mboga mboga tukaweka beseni kichwani tukaangalia mboga mboga.
Ah, hizo kazi za mama hizo.
Wamama wapi? Tunajitenga, sio wa baba sasa, wa baba sasa na sisi tuna unajua mama anasemaga kila kitu anaweza. Ah, sisi wa baba kwani tusiseme tunaweza kila kitu?
Huku kutembeza mboga mboga.
Tembeze mboga.
Sema hata hivyo mboga mboga 300 300 uwe kwa siku unaweza tukajikuta tuna 5,000 tuna 6,000.
Baridi mwana, baridi.
Ah, sasa kwa kazi gani sasa?
Ah, kwa sababu wewe hapo wewe unakuwa unazingua. Yaani wewe kama zile dharau za wale mademu umezitaka na unazipenda. Mimi nakwambia kila mishe tufanye wewe utaki. Kila mishe tufanye wewe utaki. Wewe sasa hivi swala lako ni mimi huwezi ukanipeleka sokoni mwanangu. Na ufupi huu? Ah, huwezi ukanipeleka sokoni wewe.
Ah, sasa tatizo kazi zako wewe zote za hatari hatari.
Ah, sikia sasa, sikia. Tule dei waka cheleane kwa nanga pale. Nanga pale si anafundisha watu cheleani kushona. Sasa pale sisi tunaongea naye blaza, tunaambia bwana sikia hizi cheleani mbili hizi. Hizi hapa hazina watu hizi empty. Tuweke sisi pale. Tunajifunza ndani ya wiki moja. Hela. Afu tutakuwa tunawashonea hadi nguo zao.
Washonaji.
Wewe unaonaje?
Kushona. Wewe unajua kuingiza nanili uzi kwenye sindano?
Anatufundisha nanga. Nanga si mwalimu, unafikika afundisha watu wangapi pale kwenye cheleani cheleani babu? Pale anatufundisha. Yaani sisi inabidi tuwe na hela. Yaani sisi inabidi tuwe na hela. Na hela hiyo tunaitafuta kwa njia yoyote ile.
Ah, sio kushona baba.
Basi tuongee na huyu hapa mwenye hii majani tukate hapa.
Sio kushona.
Tuwe tunapiga hii.
Yaani kushona hiyo nao kazi ya kike hiyo. Alafu zile pale kazi za kizembe kweli tena. Yaani mwanamke bora uwe na kazi fulani yeye mwenyewe akijua unafanya kazi fulani yeye mwenyewe ajisifie. Sasa eti anasema eti mimi bwana wangu mshonaji. Wewe uliwahi kuona wapi? Mimi bwana wangu eti fundi cherehani. Umeona bwana, inakuwa kama kuna kitu kina misi hivi. Umeona? Tafute kitu fulani hivi. Yaani hata mtu akisema
Baridi mwanangu. Mimi nimekusoma. Sema vipi sasa? Mimi pale yule demu wangu mimi nishamwacha. Yaani kwanza mimi hasa hivi hapa simtaki kwa sababu sina njia za kupata hela mimi. Afu kila kazi naona miausho.
sema wao maongea kitu, hawa wanawake tuachane nao.
Tuachane nayo.
Tuachane.
Ila mimi sasa nimeongelea moyo wangu, usiniige mimi.
Kwa sababu mimi kila mission nakupa wewe si ngumu.
Ah, mimi nakuiga wewe si mwanangu.
Mimi na huku geto kwangu uende mwanangu. Wewe nenda tu kwako. Geto kwangu uende, yani nimegaili huku uende.